Minister, ulisema unanitaka?
Yes.
Look at this now.
Shida iko wapi?
Tuma spirit yangu na yako.
Wewe.
Tuma yako tukutane kwa anga. Send.
Utawezana kweli na vile nasikia wewe ni sleepy hata mchana?
Leo nakukujia usiku.
Mimi sina wasiwasi.
Tafuta lika yako.
Chai.
Wale mnafanya nao parliament, fanyeni nao.
Tutakutana na hawa mbele.
Don't try me. Ti alisema aachiwe Ng'ang'a. Mimi?
Yes, of course.
Oh.
Apostle Jemo, hii mwaka mambo yako hainifurahishi hata kidogo.
Eh? Ulisema unanitaka?
This man.
Kama ushasikia unahitajika, maswali ni ya nini tena?
Look at this now.
Usijaribu kunidharau, niko na uwezo wa kufanya mambo makubwa.
Tuma spirit yangu na yako, tuma yako tukutane kwa anga. Send.
Apostle, si hata wewe mwenyewe unajua Gen Z hawanunuangi uoga.
Leo nakukujia usiku.
Utawezana kweli na vile nasikia wewe ni sleepy hata mchana?
Tafuta lika yako.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Ikifika ni real life issues, mambo na miaka hakunanga, hapo tunafuatanga ukweli.
Don't try me.
Unajua mtu mwingine akikusikia anaweza dhania kuna kitu unaweza fanya, na saa hiyo kitu uko nayo ni vitisho tu.
Continue.
Mimi? Oh.
Si ni wewe ndio naongea na wewe ama zimeshika hata ujijui?
Nilikwambia labda mama ya, my first girlfriend was 1967.
I will never believe that. 1967 wewe ulikuwa kijana mdogo sana, hukuwa hata unajielewa.
Uliza mama yako alizaliwa lini?
Are you crazy?
Ask your mother when he was born.
Na mbona unatajataja mamangu? Unafikiria yeye ni rika yako?
Because maybe I am the one who was girlfriend nini.
What?
Maybe I am the one who was girlfriend nini. Ah.
Apostle, usijaribu kufikiria ati ni wewe tu. Hata sisi tuko na wetu.
Hata nyinyi hamnanga wasi.
In fact tuko na wengi sana na wanaweza deal na wewe hata bila struggles.
What?
Ni hivyo tu venye nimesema, sina haja ya kujirudia tena.
Kama nyinyi wasimu, mnanichokozaga ya nini mimi? Na mimi ni wasimu, simukae na nini yenyu.
Apostle, tusipokukemea mambo itakuwa mbaya sana, so wewe zoea criticism yetu.
Mnaigilia wasimu ya nini?
Shut up everybody. Listen.
Kama mshaniona mimi ni wasimu, mnaniingiliaga nini?
I go hustle, I beg.
Simuachane na wasimu yangu.
Hiyo sahau, lazima tutadeal na wewe daily.
People are not serious.
Alafu Maina,
Eh?
hiyo harufu nasikia huku ni ya nini? Cause we
Mnasikia hiyo marashi niko nayo?
Nimesikia tena na si ni kali sana, ama wewe hujasikia venye imetake over?
Niliambiwa nikinunua, nikaambiwa hii mke wako ataisikia akiwa third floor.
Ah, wacha uongo bana. Mlikuwa na nani ndio tupate evidence uliambiwa hivyo?
Tulikuwa na mama.
Usiniambie maneno ya huyo. Hata ukidanganya ni lazima tu yeye atakutetea. Lakini Jemo, wewe unaisikia aje kusema tu ukweli?
Yes. Eh, enyewe nayo ilikali.
By the way, ulinunua pesa ngapi ndio nione kama naweza iendea saa hii?
I think ilikuwa 70 78,000.
What did you say?
78,000.
Na lie.
God have mercy upon us.
Hey, unamaanisha ulihesabu thao moja hadi 78?
Yes.
Kwani Jemo umekosa kazi ya kufanyia pesa ama ni kiburi tu uko nayo?
Unajua wewe ni mjinga wewe tu. Wewe mbona mkigu ng'ombe no.
Sio ujinga komanda, ni kushtuka tu cause hii uchumi ya saa hii haiwezi kukuruhusu kutumia pesa hivyo.
Hizi mali usipokula utaachia watu waikule. Saa ingine ukipata nafasi kula.
Tazamaji.
Kula, nunua nguo, kula, vaa, peleka gari.
Ukitumia pesa hivyo na watoto watakuwa aje?
Respect yourself.
I mean, watakula nini na wataenda shule aje?
Oh, poverty MLM. Jesus.
Te watoto, watoto ni kusema nini?
Hiyo ni kusema nini sasa? Kwani wewe hujui unafaa kuwa na utukufu?
Utukufu.
Si ndio? Kwani hauelewi?
Utukufu ni kama gani? Sample.
Guy, kwani wewe unaishi wapi ndio usielewe maana ya utukufu?
Utukufu ni kama nini?
I think utukufu ni kitu kama glory kwa kizungu.
What is the glory? Wasomi, simu nisaidie.
Jesus, Yahweh.
Wacha kutusumbua.
Sisi hatukukwambia usiende shule kama wengine ndio ushinde na maswali hapa.
Hata hamjaenda Amerika, hata hamna passport. English hamjaenda America. Mimi ndio nimeenda America. I'm there to speak English because I
Jemo, glory ni kitu kama kuwekwa huru hivi.
Ah, iwe naye fala wewe. Kuwekwa uhuru wapi?
Jesus! Jesus! Jesus!
Maina, unaelekea kunikasirisha sasa. Najaribu kumaanisha presence ya God, yani uwepo wa Mungu kwa maisha yako.
Uwepo wa Mungu. What is that?
Wacha kunikula kichwa sasa. Kama hujaelewa kufika hapo, wachana nayo.
Hakuna mtu msomi hapa anaweza.
Kwani Maina, wewe hujawahi sikia hata mtu akisema glory of God kuanzia uzaliwe?
Do you know what is the glory of God?
Apostle, hii ndio unasikianga makosa ya kukataa kusoma. Unaona venye unatapatapa hapa?
What?
Eh, ama hauoni vile maisha inakupeleka mbio?
Mimi silipi rent. Hata hapa silipi rent.
Oh my God.
Hakuna mtu amekuuliza hiyo. Sisi tunaona venye English inakutesa hapa.
Sisi hatutishagwi na takataka.
Mnatishwa. Mbona mnaogopa kuelewa mambo inasemwa kwa Kizungu?
Mjinga.
In fact, kuna rumors ati mnaogopa hata shetani.
Na ukiona shetani mwambie tunamtafuta. Mwambie akupe namba yake.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm
Sasa kama English kitu rahisi inakushinda, huyo ndio utawezana na yeye, si utatembea ukiwa na wasiwasi sana?
Mtumishi wa Mungu utembee na hofu.
Tena vizuri sana, but niko na solution. We fanya hivi.
Eh?
Every safari yenye utaenda nitakuwa na kusindikiza.
I'll never go with you.
Ukikataa kuenda na mimi, wewe utakuwa unanipata huko.
Nikuone huko.
Kwani utanifanya nini?
Do you know who you're talking to?
Tutakuwa na wewe huko, upende usipende.
Hiyo ni drama tu.
Jemo, usinione hivi na kuanga inspired, naweza hata kusaidia kufukuza mapepo.
Hata nikikwambia kemea shetani, utamkemea nini? Umkemee wapi?
Hi guys, I hope you are doing good. Thank you very much for watching. Thanks for subscribing. Nimerudi tena kusema asante sana kwa support yako. As usual, every day tunaleta new episode, so make sure you are subscribing, you are liking, you are commenting. The most important thing ni kuturn on the notification bell so that once tumeupload pap, unapata notification exclusive. Yani tukiupload tu pap, unaambiwa tumeweka kitu, unaifikia hapo hapo. Na unajua kunanga kitu mzuri kama kuwa the first fan kucomment. Thank you very much. We will be back tomorrow as usual. Make sure you send in your request, tutafanya kama kawaida, sio? I wish you a prosperous 2025 kama kawaida. Siku njema, goodbye. Let's meet tomorrow. Bye.